Reka duhamagare Lieutenant Colonel Willy Ngoma atubwire amakuru uko byifashe, haba kuri ibyo bisasu byatewe ejo, nanone anatubwire uko bimeze, kuko imirwano irakomeje, irakomeje. Umwanya uwo ari wo wose mushobora kumva Goma yafashwe, mushobora kumva M23 yinjiye muri Sud Kivu.
Siku waliona town cité ya Rubaya imeanguka, wanaona kabisa hawana nguvu, hawana uwezo ya kugombana na sisi, sababu balitia roho yabo. Ndio Biblia inasema alaaniwe mtu anatia roho kwa mwanadamu. Balitia roho yabo na bale ba mercenaires na bale ba Burundi na bale SADC na bale bavuta bangi wazalendo nini nini wa CODECO. Sasa wanaona inashindikana. Diplomatie inawashinda sababu habana ukweli, ni uongo tu, ni watu biko instable na batu wabasemaka kitu na diesel 12 wanageuza, dunia ishawatapika. Sasa juu warudishe sasa roho ya dunia iwaangalia maneno juu wafanye nini, watu waharibishia jina, watuchafue, wanafanya nini? Wanatupa bombu na kaya wa déplacés ya Mugunga.
Mwaramutse nshuti mwese, abandi mwiriwe, mwebwe mudukurikirana muri ahatandukanye ku isi, mukurikira amakuru n'ibiganiro bica kuri radiyo na televiziyo BMC. Tubifurize ibihe byiza abari mu mirimo, abandi bari muri weekend mukomeze mugire weekend nziza muruhuka n'imiryango yanyu. Nitwa Bonfils Gapangwa Muhumure, uri kuri mikrofone usanzwe unabategurira ibi biganiro n'aya makuru. Hanyuma mu makuru y'uyu munsi, aho turi kuri tariki 4 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2024, ndagira ngo tuje muri Congo, muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu burasirazuba, aho imirwano igize igihe ivugwa hagati y'ingabo za M23 hamwe zihanganyemo na FARDC cyangwa se ingabo za leta ya Congo, ariko kandi ku bufatanye n'indi mitwe igiye itandukana, aho twavuga harimo nk'ingabo z'igihugu cy'u Burundi, twumva ko ubu hajemo n'imbonerakure, tukumva ko harimo SADC igizwe n'ibihugu bitandukanye, hakabamo Wazalendo n'abasivile bahawe imbunde kugira ngo babashe guhasha ingabo za M23. Izo ntambara rero zigize iminsi mu mirwano nk'uko mubyumva, aho bagiye bafata ibice bitandukanye, aho twumvise ejo bundi bafata komine ya Rubaya, barakomeza bafata Ngungu, barakomeza ubu ngubu, ndetse bikaba bivugwa ko aho bari ari hafi no kwinjira mu mujyi wa Bukavu cyangwa se muri Sud Kivu, reka mbivuge gutyo ya. So ni ikibazo gikomeye kuko hamaze kuba ubwoba bwinshi mu baturage batuye muri Est hose, cyane cyane muri uriya mujyi wa Goma, aho babona ko ushobora gufatwa, kubera ko tubona mu ntambara zose ziba M23 iratsinda, cyane ko banavuga ko barwanira ukuri, kandi urwanira ukuri amaherezo aratsinda. Ahabaye ejo rero ku minsi 3 hategwa amabomba aremereye mu gace k'inkambi y'impunzi ka Mugunga, aho ngaho habasha kugwa abantu bahasiga ubuzima barimo umugore n'abana. Nyuma y'uko ibyo bisasu bitewe rero, twagiye twumva amakuru atandukanye, uruhande rwa leta bashinja M23 kuba iri inyuma y'ibyo bisasu byatewe byahitanye abantu, ndetse banabamagana. Nyuma tuza kubona M23 ivuga ati FARDC zo ni ibisanzwe buri gihe, kubera ko batsinzwe, kubera ko babona ibyo bakora byose byanga, hageze aho gusa bakora ibintu bashaka kudusebya, batangiye kwica abaturage, nibamara bavuge ngo M23 niyo yabikoze. Très malheureusement, ibyo FARDC ivuga ni nkaho bitabahiriye, kubera ko population yonyine cyangwa abaturage ubwabo babashije kuja ku mbuga nkoranyambaga bakavuga bati ibi turahamya neza ko FARDC ariyo yabikoze, yateye ibisasu byica abantu, batangira kubeshera M23. Uretse no kuba abo bantu batewemo ibisasu bapfuye, hari abaturage bagaragaye ku mavideo bavuga ati Twebwe twababonye baza mu muhanda bahura n'abantu barabarasa, kandi haza gupfa abantu babiri. Ni ikibazo gikomeye rero. Mu makuru y'uyu munsi rero ndaza guhamagara umuvugizi wa M23 mu bya gisirikare, Bwana Lieutenant Colonel Willy Ngoma, kugira ngo atubwire amakuru y'impamo, atubwire uko bimeze hariya, cyane cyane ko tubona hari abaturage batangiye kwisabira ingabo za M23 kwinjira hariya bagafata umujyi wa Goma, kubera ko babona mu by'ukuri aho M23 hose yabashije gufata ni ahantu hari amahoro, abantu bagenda ijoro n'amanywa, abantu bidegembya, bakora imirimo yabo nk'uko bisanzwe, ariko ahari leta ni intambara. Imaginez-vous, ahandi mu bindi bihugu iyo ugeze ahantu ubona utizeye umutekano, uhungira ahari umusirikare cyangwa umupolisi kugira ngo agutabare. Au contraire, muri Congo iyo ubonye umusirikare urikanga, ukaba wakwiruka ugasa n'ubonye aduyi, wabona polisi ugasa n'uhuye n'umujura. Ni ibigaragara ko kiriya gihugu kiraharibitse mu bijanye n'umutekano, kandi umutekano tuzi ko ari wo musingi w'iterambere n'ibindi byose igihugu gishingiyeho. Nshuti rero mudukurikira, ico kibazo ntabwo kiri hariya gusa, n'ubundi no muri Sud Kivu ni ikibazo gihari. Muzi imirwano igize igihe hagati, n'ubundi rero sinavuga ko ari imirwano, n'ubwicanyi bugize igihe bukorerwa Abanyamurenge muri kariya gace, aho hageze aho bamwe mu ngabo zivuka muri ubwo bwoko banze kubona aho ubwoko bushira, banze kubona abavandimwe n'abana bashira bazira uko baremwe, baje kwifatanya n'abaturage kugira ngo birwaneho, baharanire survive, kubaho kwabo. Naho nta mutekano urahaba kugeza kuri none, hakomeje gushakwa impamvu buriya bwoko bwicwa, ubwoko bw'Abatutsi bukomeza kurengana aho buri muri kiriya gihugu. Ari nayo mpamvu mubona revolution isa n'ihwihwiswa ko ikenewe. Nta muturage urusha undi uburenganzira, abantu bose bakeneye kubaho co kimwe. So ubwoko bw'Abatutsi bari persécutés kuva muri Est ukagera n'aho bari, mwagiye mubona ibikorwa, haba mu bari muri leta bayikorera bakicwa, abandi bagatwikwa, abandi bakaribwa, ibintu biteye agahinda. Ja muri Ituri urebe abana ukuntu barimo gupfa, abana b'impinja, abagore bagatemagurwa ingingo zabo bagashirwa mu masafuriya. Mu by'ukuri iyo tuvuga ibi ntihagire ababyumva, biratera confusion, ukabura ico bashingiraho, kutabona intege nke za leta ya Kongo. Aha ndimo ndavuga nk'usesengura, nubwo tugiye kuja mu makuru. Birababaje, hariho faiblesse. Twebwe abanyamakuru akenshi tuja ku ruhande rw'abaturage. Iyo ubona abaturage hariya bapfa kuriya, ukabona leta iceceka, silence yawe ntigire icyo ikora, ndetse yewe bikanagaragara ko sometime bikorwa na leta bimwe na bimwe, twashingira kuki dushimira ino leta ikomeje kubona abaturage bayo barengana, igaceceka, igashigikira abicanyi? Ni ikibazo gikomeye. Reka duhamagare Lieutenant Colonel Willy Ngoma atubwire amakuru uko byifashe, haba kuri ibyo bisasu byatewe ejo, nanone anatubwire uko bimeze, kuko imirwano irakomeje, irakomeje. Umwanya uwo ari wo wose mushobora kumva Goma yafashwe, mushobora kumva M23 yinjiye muri Sud Kivu, ariko abaturage barimo barasenga ati yaba yarije yatinze inafate n'ahandi, kuko buriya buyobozi ntaco butumariye, ahubwo dukomeje guteswa n'ingabo zagombye kuturinda arizo FARDC. Reka tubane, ariko ngusabe niba utarakora subscribe, umuvandimwe, kora subscribe, kora subscribe kugira ngo amakuru yacu, ibiganiro byacu zubibona tukimara kubishiraho. Murakoze rero, reka tumve amakuru uko byifashe. Bonjour, bonjour mon colonel.
Bonjour.
Tunakukaribisha kwenye chombo chetu cha habari cha BMC.
Merci monsieur, enchanté.
Mon colonel, jana masasu mabombe kali imetupwa katika kambi ya wakimbizi ya Mugunga.
Baadaye tumeona matangazo kutoka upande wa M23 wakilaumu FARDC na jeshi la Burundi na wengine kutupa masasi katika mahali raia wanakaa. Lakini baadaye tukaona matangazo kutoka FARDC ama serikali ya Kongo pia wakilaumu M23 kupiga mabombe hayo ambao yameua raia, watoto wa mama bila hatia. Tunakuuliza, je, ukweli ni gani kuhusu hayo mabombe na masasi ambayo yametupwa Mugunga?
Asante sana na swali yako bwana. Mbele ya yote kabisa naomboleza ile jamaa kwa ajili ya mambo iliwafikia kabisa, inaleta huzuni, inaleta visirani sana kabisa. Sisi M23 AFC hatuwezi uwa raia hata siku moja, hatuwezi hata kuchinja hata kuku au mbuzi ya raia. Lakini sasa mwanadamu, sisi tunatoa damu yetu juu ya kutetea wanadamu. Sisi tunapenda binadamu, hatuwezi uwa binadamu. Kitu inapitikana, unajua kwamba maneno yote kama unafuata hiyo maneno vizuri sana, kama unafuata matamshi ya Rais Tshisekedi, alisema kwamba maneno moya hii watu inabidi watu wa akili baangalie maneno kabisa. Watu wa busara baangalie maneno kabisa. Alisema yeye, alisema kitu gani? Alisema watafanya yote, watachukua jukumu yao kabisa ajili ya hiyo town ya Goma haitaanguka. Ulifuata vizuri sana hiyo maneno. Sasa unaona shida ya kwamba au walifanya yoyote, wanauza ndege kina Sukhoi 25, wanauza madrone ya type CHK4 ya China, wanalipa kabisa mercenaire mingi sana, franga mingi, banakamata ba Roumain, banakamata ba instructeur français, banaita SADC, banakamata wa Burundi, wanakamata wa Imbonerakure, wanakamata wa Mai Mai na wale wafuta bangi wa Wazalendo, wanakamata CODECO, wanakamata watu yote wanakamata, lakini mbele ya M23 inashindikana, sababu tunagombania haki na ukweli, banashindwa vita. Siku waliona town city ya Rubaya imeanguka, wanaona kabisa hawana nguvu, hawana uwezo ya kugombana na sisi, sababu balitia roho yabo. Ndio Biblia inasema alaaniwe mtu anatia roho kwa mwanadamu, balitia roho yabo na bale ba mercenaires na bale ba Burundi na bale SADC na bale bavuta bangi wazalendo nini nini wa CODECO. Sasa wanaona inashindikana. Diplomasi inawashinda sababu habana ukweli, ni uongo tu, ni watu biko instable na watu wabasemaka kitu na diesel wanageuza, dunia ishawatapika. Sasa juu barudishe sasa roho ya dunia iwaangalia maneno juu wafanye nini, watu wa haribishia jina, watu chafue, wanafanya nini? Wanatupa bombu na kaya wa déplacer ya Mugunga. Ba video iko jeshi anaua mtoto wa Buporton, anapiga mtoto kabisa masasi, anapiga bibi masasi. Video watu iko nasema, iko nashuhudia hiyo maneno.
Nimeona population ikishuhudia.
Iko fasi yote watu wanaona ukweli fasi huko, sababu sisi tuna hii vita tunafanya ni sisi tuna Mungu. Mungu anatutetea. Watu wepe wanakatala, wanaenda hata kupatia watu franga pesa kwa haraka, wasisema hivyo, watu wanakatala, wanasema ukweli. Mtu anakamata franga lakini anasema ukweli, hapana bwana huwa bado nyie ndio mnafanya hii maneno inakuwa hivi hivi hivi. Unaona hiyo maneno yote ndio government ya Kongo ndio inafanya hiyo strategy, lakini tunalaumu hiyo kabisa vitendo kabisa sana sana ya sana. Na wataona maneno itatokea sasa na hiyo maneno juu pia unatugusa, unagusa licho ya ya Corneille Nangaa, unagusa licho ya Bertrand Bisimwa, unagusa licho ya General Major Sultan Makenga, unagusa licho ya General Byamungu, unagusa licho ya General Mboneza, unagusa licho ya General Gacheri, sharti utalipa hiyo kitendo.
Mon Colonel, population ya Goma kwa sasa inawalilia, inawachukua kama wakombozi kupitia audio zao ambazo wametoa, wanawalilia kama mwingie mjini Goma mwakomboe, wakisema kwamba mahali mumeteka population iko sécurisée. Mnangoja nini sasa? Kwa nini msingie hapo mwakomboe kama nyinyi ni wakombozi?
Aksanti sana na swali yako bwana. Wewe unasema Goma, Goma inalia. Sasa kama mimi namwambia Ituri inalia sana, inapiga Goma sana tena. Mimi namwambia ninakuelezea Katanga tena inapiga ngoma. Inalia. Kinshasa nao wanapiga, wanasema government inashinda hata kufukuza na kunyamazisha wanani wa kuluna. Sehemu yote ya Kongo ambayo sehemu government ya Kongo inaongoza, watu wanalia, watu wanateseka. Unajua kwamba kama mtu ya Goma anafika sehemu yetu tuko, anaona aishafika mbinguni, anasema hapa ni Kongo au hapa ni Swiss au ni nchi gani? Sababu anaona amani, hata anatembea na franga kumukono, hakuna mtu atasimamisha, anakamata simu yake, kuna tembea, kuna fanya, anatembea gisa anapenda, anafanya yote na yote atapenda, anaifanya, anatembea na mali yake, anaona kabisa hapa kabisa ni sehemu nyingine.
Kwa hiyo mnawaambia population nini?
Sehemu yote Ndio niko nasema. Tunasema na population ya Goma hii na sehemu yote ya Kongo ambayo watu wanalia, bajiprendre en main du gouvernement. Banaona deja adui yabo ni gouvernement ya Congo iko incapable ya kubapatia sécurité, mais biko na njo kuba insécuriser, baprendre destin yabo en main. Donc baangalie mbali, baone kwamba maneno yote ambayo balikuwa wadanganya leo wanaona ukweli ni government ya Congo ndio iko shida. Sasa na hiyo bashimami baunge Alliance Fleuve Congo mkono ili tufanye nini? Tutafute utawala bora ndani ya nchi yetu ya Congo. Asante.
Nikimaliza mon colonel, tukiongea unawaita wazalendo wavuta bangi, na ukisikia population ya Est wanasema wazalendo ni watu shujaa sana, hata kwa vita M23 wao ndio wanaenda mbele, FARDC inaenda nyuma na SADC. Kwa nini unawaita wavuta bangi?
Bwana, lakini nawe uko mtu akili. Kama wanasema ile terme wanasema wazalendo inataka maanisha nini? Wazalendo inataka maanisha patriot.
Bien sûr.
Mtu ambao anapenda nchi yake. Wazalendo ya kweli utawapata ndani ya M23. Ndio wazalendo ya kweli, watu wanapenda nchi yao. Watu habana ubaguzi, watu hana bawezi uwa, bawezi iba, bawezi fanya corruption. Wanapenda nchi ishimame. Hiyo sisi ndio wazalendo ya haki ya kweli. Ile ni wavuta angi. Angalia sehemu wanatoka. Ni watu walikuwa ndani ya gereza wanawatoa. Watu walikuwa ba voleur mer walikuwa wana silaha usiku. Watu walikuwa wa coupeur de route. Watu walikuwa mai mai biko na uwa watu biko napiga wabibi fimbo juu anavala kilot, ulikuwa uona ile wa picha. Ni watu ambao habiko wa serikali, habiko wa jeshi, donc ni watu ambao wanalokota lokota takataka yote hii batu biko na extremiste mais na balikamata mafundisho ya FDLR ndio banawaongeza ndani. Hao wanajua vita yabo ni kuua kabila moya fulani, kuwafukuza ndani ya nchi ya Kongo. Sasa utaita wale ni wazalendo, ti wale ni wavuta bangi bwana. Ni vitakataka tu bana lokota lokota bana donc shona shona, wanasema yale wanapatia ideolojia ya extremisme ya ideolojia ya FDLR ale Mwende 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 kuvita. Yeye anajua tu vita ni kufukuza kabila fulani, kukamata ng'ombe yao, kukula mbuzi, kukula kuku. Hii ndio anajua pekee yake bwana. Sasa yule anasema si unaona gisi biko nafanya Goma. Siuliza raia ya Goma. Kama nakuona na moto anakamata moto hatalipa. Kama naona mtu yuko na mbuzi anakamata mbuzi yake. Kama naota anaona nini ananyang'anya. No, no, sasa mtu alikuwa bandit, alikuwa iba usiku unampatia silaha. Sasa atafanya tena nini? Unaona hii vitu yote njo ni bafuta bangi bwana.
Tukimaliza mon colonel, muna matumaini gani ambayo mnaambia raia kama mtaendelea mkomboe Goma hadi Kinshasa mubadilishe uongozi? Hiyo confidence mnaitoa wapi?
Sisi kitu tunasema tunatetea Wakongomani. Tunatetea binadamu. Kitu tunapenda mtu aishi vizuri ndani ya nchi yake. Bila ubaguzi, bila kumfunga juu ya sababu ya sura yake, ya pua yake. Tunapenda wa réfugiés yote barudie kwao, wa déplacés de guerre barudie kwao, watu yote baishi vizuri ndani ya amani, nchi itembee vizuri bila antivaleur, bila corruption, bila maneno yote ya vibaya vibaya iko napitika ndani ya nchi yetu. Hii ndio sisi tunapenda. Sa confidence yetu gisi unasema unauliza inatoka kwanza kwanza kwa Mungu. Sababu Mungu alitupatia hii mission ya kutetea watu ambao wanawaonea. Na tangu tulianza hiyo vita tuliona mkono ya Mungu. Hii ni vita ya Mungu. Na confidence nyingine tuko nayo, tuko na viongozi bora sana kwa pande ya siasa. Tuko na watu wanajua kitu ya kufanya, ni watu biko na souci ya Kongo. Pande ya jeshi tuko na watu wanajua kuongoza vita mzuri sana. Manake una kama Kongo pale gouvernement banachanga ba généraux, banachanga ba généraux ya SADC, banachanga ba généraux ya Burundi, banakuwa ba généraux ngapi? Kama nasabia bala généraux yote, lakini tuna général anapanga vita, général major moya tu, un contre tous anapanga vita, bote banaanguka. Donc tuna viongozi vizuri sana, na général yetu Sultan Makenga iko na wasaidizi vizuri sana. Bale ba généraux yote ni batu banapenda nchi, banapenda raia, banaongoza vizuri sana, na sisi tuko na détermination, ile ndio confidence yetu, na tuko na discipline, ile ndio confidence yetu bwana.
Asante sana kwa kutupa nafasi mon colonel.
Shukrani.
Mwakoze mwebwe twabanye mu makuru y'uyu munsi. Ndagusaba gukora subscribe kugira ngo uze ubone amakuru yacu ya buri munsi. Mbifurije ibihe byiza, mwari kumwe naje Bonfils Gapangwa Muhumure, ndabakunda.